Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameomba apatiwe ripoti ya taarifa inayoenea katika vyombo vya habari kuhusu tuhuma nzito ya maafisa wake wanaotuhumiwa kuhusishwa na vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia katika kambi ya wakimbizi nchini Sudan Kusini. Guterres amesema Umoja wa Mataifa umesikitishwa sana kusikia taarifa hiyo na sasa wameamua kufanya uchunguzi ili wahusika wawajibishwe kisheria. Taarifa zinasema kuwa maafisa hao wamekuwa wakiwadhalilisha kingono watoto wadogo, wanawake na wasichana, wanawadhalilisha kingono ili wapatiwe misaada. Kambi hiyo inadaiwa kuhifadhi watu 37,000 ambao kundi kubwa ni watoto wadogo, wanawake na wasichana ambao wengi wamekimbia makazi yao kufuatia vita vya wenyewe kwa wenyewe. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital.